Uteute umeweza kupungua katika magoti yako. Wakati fulani napelekea gegedu kusagaa na mifupa yako kuanza kushikana, maumivu makali ambayo wakati fulani yanakulimit katika movement yako, unashindwa kutembea na umejikuta ukiwa unakaa muda mrefu. Sasa kuna njia nyingi za kuweza kumaliza hili tatizo, lakini dawa sahihi ni kitu cha kwanza. Ingawa watu wengine wanaamini kwenye vyakula, na ni kweli kwamba kuna baadhi ya vyakula ukivitumia vinakupa relief, ingawa vyakula havijawahi kuwa tiba pekee ikiwa changamoto yako imeshakukuta, lakini ukiwa unavitumia wakati tatizo lako halipo, itakusaidia kukuongezea kinga kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukatumia bamia, ni mzuri sana. Unaweza ukatumia manjano, unaweza ukatumia tangawizi, unaweza ukatumia pia kongoro kama inavyojulikana kwa watu wengi. Lakini shida sio kutumia hivi vyakula, unatumiaje? Kama ni mtu ambaye unajua hivi vyakula vinatumiwaje ili kuweza kupunguza haya maumivu, unaweza ukacomment hapo. Lakini kama ufahamu pia unaweza ukacomment nahitaji kufahamu, kaandika na namba yako ya simu ili nikutumie program bure kabisa itakayokusaidia kuweza kupona hizo changamoto na ukaweza kupata relief kwa muda mchache, wakati huo unasubiria kuanza matibabu ya kudumu. Karibu sana leo kwa ushauri na suluhisho.